Hatimaye Fantana ameweza kumjibu bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile naweza nikasema na yeye ameweza kumralua vilivyo, kwa sababu Zari aliweza kumralua kwelikweli Fantana kupitia ile posti yake, lakini kwa namna moja ama nyingine Fantana ameweza kuelezea mengi zaidi, kwa sababu Zari katika posti yake alijiita kwamba yeye ni bilionea, na hivyo Fantana anakwambia anahisi hao wanaotoa hizo nini za ubilionea wameamua kumpa kila mmoja tu. Na pia vile vile akamuuliza maswali kadhaa kwamba Zari, kipindi wewe una miaka 25 ulikuwa na nini zaidi ya kuwa uliweza kuafford kununua iPhone and then na kufake life, vinginevyo hakuna kitu ambacho ulikuwa umeweza kwa wakati huo. Lakini pia vile vile Fantana ameendelea kumhoji maswali mengi sana bibie Zari the Boss Lady, na hata kumwambia kwamba umekuwa ukifake na nahisi umezungumzia kuhusiana na Brazilian hair zangu na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku anakwambia wewe ndiye uliyeweza kwenda kufanya surgery ili uweze kuwa kama mimi. Lakini anamuuliza, na licha kwamba umefanya surgery nyingi sana, unaweza ukafungua tumbo lako tuweze kuona kitovu chako. Sasa sijajua kuna shida gani kwenye kitovu cha Zari, maybe kuna shida kidogo, na ndio maana Fantana ameweza kupata nafasi ya yeye kuweza kulizungumzia jambo hilo, na watu wengi zaidi wanazidi kuzungumza na kusema kwamba stage ya mambo haya yalipofikia hivi sasa, inatakiwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye aweze kusimama katikati na kuweza kusema mambo yote ambayo yanaendelea yaweze kustop, kwa sababu kuna watu watakuja kutoana roho huko katika mitandao. Sasa anakwambia jambo hili limekuwa ni zito kweli kweli, kila mmoja hivi sasa anahisi yupo upande sahihi, na anakwambia kabisa Fantana kwamba umechanganyikiwa we dada, nahisi mtu anapaswa kuja kukupa dawa zako kwa sababu umesahau kunywa dozi yako. Lakini anakwambia unashindwa hata kujiuliza kwa nini hivi sasa umeweza kuolewa na mwanafunzi, kwa maana ya kwamba anamuita school boy, mume wake kwa maana ya Shakib Chams, yule anakwambia bado ni mwanafunzi, na hivyo Zari ameamua kuchukua kijana ambaye ni mwanafunzi na yeye kuweza kuishi naye, huku akidai kwamba yule ni mume wake. Anakwambia mama, umechuja kweli kweli. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi, na tuliweza kuona Zari pia alivyoweza kumchalula kweli kweli Fantana. Sasa naweza nikasema hili jambo lilipofikia ni mahali ambapo kiukweli hii ni bato ya watu wanne, kwa sababu Zari anachalula kote kote, kwa maana anaweza kumpiga Diamond Platnumz, na tumeweza kuona chati zao ambapo zimevuja, lakini anaweza kumpiga Fantana, lakini huku upande mwingine Fantana anampiga Zari. So tumekuja kuona pia jana ambavyo Zuchu pia alikasirishwa kweli kweli na jambo hili. So mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile kila mmoja kwa namna yake anajaribu kuweza kutoa maoni yake. Nimeona watu ambao wanadai kwamba Zari alipaswa kukaa kimya kwa sababu yeye na Diamond ni wazazi hawa, so wasijaribu kuweza kuvunja mahusiano yao ili kuja kuwaumiza watoto wao baadaye. Lakini mwingine anakwambia Fantana ilibidi akae kimya kwa sababu yeye ni side chick tu. Mambo yamekuwa mengi zaidi. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe.